Kiswahili kimepaa, ndilo jivunio letu. Nchini twajivunia mchango wa Kiswahili. Umoja chatuletea makabila mbalimbali. Kupatana si balaa, twasemezana ali. Kiswahili kimepaa, lugha yetu patanishi.
Mefanya maskani, mstarehe umekaa, utashuka ula.
Ndugu tini ya mnazi nilo juu na kujibu, hayo ni ya upuuzi unambiayo swaibu. Kushuka tini siwezi pasikujua sababu, hiyo ni yangu jawabu.
Sababu ya kuambia ya kwamba ushuke chini ni kuwa mimi nami nataka kukwea juu mnazini, nitune nazi mwendani, nitakueleza kwa nini.
Hayo ni ya kutekesha unambiayo ndu yangu, wataka niteremsha juu ya mnazi wangu. Unanistaajabisha kuniamuru kwa changu, unakishaa mwenzangu, unakishaa mwenzangu.
Sina kishasi nani, akili yangu kamili ni wewe usobaini pale ulipo ukweli. Nazi tangu lini ukawa ni wako mali, sinitendee feli.
Na wakati kila wale ambao wameongea mwanzoni, kila mmoja alikuwa anasimama na kusema Baraza la Kiswahili la Kenya lazima libuniwe. Na mimi nilikuwa hapa, sijui, nilikuwa karibu nijifiche kwa vile hiyo kazi iko katika wizara yangu, na tumesikia labda mkubwa wangu wako hapa atajibu hilo swali. Langu ni kusema tu mimi niko na furaha kwa siku ya leo, siku ya Kiswahili. Tuendelee kuongea Kiswahili kila siku, si leo tu. Tuendelee kuongea Kiswahili kila siku.
Vingalawa na vihori, usafiri vikavuka. Vingalawa na vihori, usafiri vikavuka. Waambieni, waambieni, kuchefuka kwa bahari sio mwisho wa safari. Kuchefuka kwa bahari sio mwisho wa safari. Manahodha mahodari kwa hekima na busara, karuba zikashamiri na mawimbi ya gabura, waisafiri bahari kwa vipimo na majira, waisafiri bahari kwa vipimo na majira.
Wizara ya Bi Amina iko mstari wa mbele kutetea lugha hii tambulike miaka 20 zilizopita. Mimi nilikuwa waziri kwenye wizara hiyo na tulikuwa na mikakati miaka 20. Leo tayari Mwenyezi Mungu ametufungulia na leo dunia nzima imeitambua kwa lugha ya Kiafrika ya pekee ndio inatambulika Umoja wa Mataifa. Ndio siku ya leo ni ya muhimu sana, tarehe 7 mwezi wa 7. Tunatambua Hayati Julius Nyerere, rais wa Tanzania, ambao mambo yake ni ya saba saba. Ndiposa siku ya leo imemtuza yeye kwa sababu ya yeye alitumia lugha kupigania uhuru, si ya Watanzania lakini ya Waafrika wote. Hayati Mzee Jomo Kenyatta pia alitumia lugha ya Kiswahili kuvuta mambo ya harambee, tuvute pamoja, tujenge taifa pamoja. Tumepuuza mambo ya utamaduni wa Kiswahili, toka ngoma, nyimbo, shairi. Shairi kidogo ngaa limechopoza, lakini ngoma na nyimbo na chakula tumeipuza. Lazima tuiinue, tuangalie njia gani tutaweza tujifahari na mambo ya utamaduni wetu, kwa sababu ukizungumza lugha peke yake bila nyanja za tabia utaweza kupoteza lugha nzima. Kwa hivyo tunaomba, hii ni lugha ya Kiafrika, na sisi kama Waafrika tujigambe kuwa lugha hii isitupotee. Tunajua lugha inasemekana is evolving, ndio Sheng ikazaliwa, lakini Sheng wajue mama wa lugha ni Kiswahili. Na kama Profesa Raya amesema hapa, lugha hii ni ya upendo, haina ubaguzi wala haina uchoyo. Lugha hii ni ya kuweza kushirikiana na kuleta amani sote pamoja. Magoha na mwakilishi wake katibu mkuu wa wizara, kuwa lugha hii itakuwa ni ya lazima kwenye mafunzo yote, hakuna ya hiari, mpaka toka shule ya upili mpaka sekondari ya juu, si sekondari ya chini. Tunataka tena lugha hii itumike kwenye mambo ya vyuo vya ufundi vya chini ambayo ni TVET, pia itumike. Lugha hii itumiwe kwenye shule ya matibabu ambayo ni medical school, kwa sababu wananchi wanahusiana na madaktari. Shule hii itumike pia, ama lugha hii itumike pia kwenye lugha ya kuweza kutetea haki ambao ni the Law School of Kenya. Kwa hivyo tunakuomba Bi Amina, hiyo kamati la Baraza Kuu la Kiswahili uiwekee kidole, ni kidole aina gani, lakini sahihi uiweke, iwe ndio chanzo ya kufanya sherehe kama hizi, ya kueneza lugha na kusambaza na kuienzi lugha yetu. Nafikiri hilo si jambo gumu ambalo lako wewe.
Daima sichoki kutafuta changu, na kipaji hichi ndiyo kazi yangu. Daima sichoki kutafuta changu, na kipaji hichi ndiyo kazi yangu. Daima sichoki kutafuta changu, na kipaji hichi ndiyo kazi yangu. Mola nibariki, ewe Mola wangu. Mola nibariki, ewe Mola wangu. Pesa ndiyo yanitesa, pesa, pesa, pesa ndiyo yanitesa, pesa ndiyo yanitesa, pesa, pesa, pesa ndiyo yanitesa. Nikihangaika sioni makosa, ninapojituma natafuta pesa.
Kwa kukuza Kiswahili tunakuza uwiano na hivyo basi kuchangia amani katika nchi yetu na katika bara la Afrika. Amani ya kudumu na maendeleo endelevu. Naomba kwa sauti za baba na mama zetu nikitumia kauli mbiu tukuze Kiswahili. Kwa rafiki zetu mnaofanya kazi katika vyombo vya habari na tumeona wakiwa hapa, tukumbuke kwamba vyombo vya habari ndivyo kioo cha jamii.
Jamii hujifunza kutoka kwenu kila siku. Tuifanye ajenda yetu kufundisha Kiswahili sanifu na kuhimiza matumizi sahihi katika jamii. Ni matumaini yangu kwamba vyombo vyetu vya habari vitaikita ajenda ya Kiswahili katika shughuli kuanzia sasa na kuendelea mbele. Tutangaze kuhusu Kiswahili kwa Kiswahili ili tukuze Kiswahili. Hii ndio mara ya kwanza lugha katika bara letu lipewe hadhi hii. Kwa hivyo kwa kweli tunajivunia kuwa watu wa kwanza. Tumekuwa pioneers wa kuleta lugha zetu za Kiafrika zijulikane duniani.